Hii ni breaking news kutoka California, Marekani. Mchezaji wa mpira wa kikapu wa zamani wa timu ya Los Angeles Lakers, Kobe Bryant, amefariki dunia kwa ajali ya helikopta ambayo imetokea Jumapili hii huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa TMZ, ajali hiyo imetokea ambapo helikopta hiyo ilikuwa ikisafiri, ambayo ni helikopta ya binafsi ikisafiri huko Calabasas kabla ya moto kutokea na hivyo kuifanya helikopta hiyo kukosa mwelekeo na kisha kuanguka. Kwa mujibu wa TMZ Sports, kulikuwa kuna watu watano akiwemo yeye mwenyewe katika helikopta hiyo ambao wote wamepoteza maisha. Kobe Bryant alikuwa na umri wa miaka 41 na bado haijulikani nini chanzo cha ajali ya helikopta hiyo. Mke wake Vanessa hakuwa mmoja kati ya watu waliokuwepo katika helikopta hiyo, na bado haijulikani zaidi ni kina nani wengine waliopoteza maisha katika ajali hiyo, lakini so far ni kwamba Kobe Bryant ameripotiwa na tayari mashirika makubwa ya habari ikiwemo CNN, New York Times na mengine yamethibitisha kifo cha Kobe Bryant ambaye kwa miongo miwili alicheza katika klabu ya Los Angeles Lakers na kushinda ushindi mara 5 wa ligi ya NBA, ligi ya mpira wa kikapu huko Marekani, na amecheza katika michezo 18 ya All Stars Games kabla ya kustaafu mwaka 2016. Hii ni habari kubwa sana ambayo sasa hivi ni breaking news huko nchini Marekani, na AKA yake ambayo inafahamika zaidi ni Black Mamba, na hii ilitokana na uwezo wake mkubwa sana katika mchezo huo mpira wa kikapu. Ameacha mke pamoja na watoto wanne ambao wamewapata katika uhusiano wake na Vanessa, na mtoto wake wa kike wa mwisho hapa alizaliwa Juni 2019. Tutaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na taarifa hii, lakini hii ilikuwa ni breaking news.